Sababu kweli kwa Juda, I am Juda.
Juda. Juda yule alibetray Jesus.
Basi Jesus ni nani unanitaja hapa wewe? Jesus
Naomba wazazi wa huyu mzee waje wamsaidie.
Sasa
Na yani si wazazi, watoto wa huyu mzee, watoto wake, wajukuu. Mzee ako hapa town, na kama mmemtafuta sana ndio huyu naona wale wanamtizama. Mzee waitwa jina gani?
mimi
Jina lako la kuzaliwa.
jina yangu ni ya Mungu, naitwa Wanjohi Kamau Juda.
Wanjohi Kamau Ndung'u. Last time Juda.
Juda. Weka hii kwanza.
Juda.
Jesus ni nani?
Si Juda ndiye alibetray Jesus.
Ni nani huyu? Kwako
Mungu, Mungu,
Mungu.
unamjua wewe, mimi simjui.
Yesu.
Nani?
Nakuomba kwa heshima mzee.
Haujui Yesu?
Haujui Yesu?
Sijui.
Yesu alibetrewa na Judas.
Unajua nani?
Najua Mungu aliumba dunia na juu peke yake.
Alafu na Yesu
Hii ingine hii mfano.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, katibu wa mazingira hapa Nairobi County Geoffrey Mosiria anatafuta familia ya huyu mzee, ambapo alienda kusema kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye anajua huyu mzee aweze ku reach out, na kama kuna yeyote ambaye maybe anamfahamu pia anaweza kujitokeza, ndiposa aweze kujua jinsi ambavyo wanaweza saidia huyu mzee. Na pia akadokeza kwamba ikikosekana kwamba kuna watu ambao wanajua familia kwake, itabidi aweze kupelekwa pale Huruma Center ambapo wao hupeleka elderly people pale kupata kia pale. Na hii ni baada ya Geoffrey Mosiria kuweza kumpata huyu mzee mara ya pili, ambapo ako very homeless, analala pale Nairobi CBD kwenye masteji pale, na ni kitu ambacho kimemhuzunisha sana, na akaamua kuweza kumsaidia huyu mzee.
Niambia namna hii. Basi naondoka kama namna hii.
Eh? Nilisema usikuje hapa.
Tupigane na wewe. Tupigane na wewe kama mimi na vile mwanamke.
Sasa unataka kupigana na mimi kwa nini? Mzee, mimi nakuheshimu kwa miaka yako, siwezi pigana na wewe.
Sasa unataka kunikuwekelea maneno tu bwana.
Sawa, nakuomba, hakuna mtu amekuwekelea.
Ati mwanamke
Mzee, kwa heshima sasa.
mwanamke mimi nashika mimi mwenyewe.
Acha kutafuta, hiyo ni njia moja ya kutushtua tusikuambie utoke. Nakuomba kwa heshima.
Sheria hii ni ya nini?
Hii. Mimi ni katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Eh?
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Mzee wangu. Mzee wangu. Watu wenu nataka wakuone waweze kutoka kwa street. Wewe ni mzee, uko na watoto. Si uko na watoto?
Kama wewe.
Wanajua mahali huko?
Si lazima wajue, baba yako anajua iko.
Babangu anajua niko Nairobi.
Wewe peke yako. Wewe peke yako. Sasa unashika mimi na mwanamke. Hii ni stage ya basi.
Lakini mzee, last time nilikwambia tukusaidie urudi nyumbani.
Sasa unahusika na mimi na nini?
Kwa wale ambao wanamjua mzee, kama ni baba yenu, kama ni babu yako, ako hapa ambassador kwa stage.
Wewe mzee tunaongea.
Not ambassador, ako hapa GPO. Kama ni baba yako ndio huyu. Last time tulimpata hapa na tukajaribu kumsaidia akakataa, akakuwa mkali zaidi.
Hapana, wewe unajua aliniambia mimi nalala hapa. Hii ndio mbaya kabisa.
Lakini usilikuwa na yeye. Sasa si mama alisema
Hata niligonga yeye ngumi kwa kukasirika.
ulinigonga ngumi kweli. Lakini leo nataka kunigonga tena.
Mbili.
Mbili. Unaweza na mimi?
Mzee, ala.
Hebu nionyeshe kumfu.
Msichana mnataka mnatoka mwanamke hapo.
Hebu nionyeshe kumfu.
Angalia mtu hii.
Mzee wangu, mzee wangu.
Hao unataka nini?
Mzee wangu nakuheshimu. Wewe ni mzee wa maana bana.
Ngoja. Haya.
Pole nimekuharibia usingizi mzee. Lakini nataka watu wenu wakujue, wajue wakutoe hapa. Mzee wangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo mzee wangu. Unajua ni mzee wa heshima.
Unajua nilikosea hapa sana. Watu wamejaa hapo sasa nimetoka.
Mzee wangu, tulia kwanza mzee wangu tuongee sasa.
Unajua nilikosea mimi sana.
Mzee wangu tulia. Tulikuamsha najua tulikuharibia hiyo siku.
Unanikosea hata sasa unanikosea. Ona hawa ni wana. Wewe mdomo tu peke yako. Wewe ndio walia kwanza mtu mbaya kabisa.
Sisi tuliharibu maneno yako hiyo siku.
Heshimu Korani yako.
Na iheshimu.
Basi.
Sawa
Kama unaheshimu angalia hapa.
na mimi nakuheshimu.
140 years. Sijaenda jela.
140 years.
Sijaenda jela, sijakunywa sigara.
140 years.
Hii mambo naniwekelea wewe.
Lakini mimi nataka nifanye hivi, nikusaidie ukutane na watu wako.
Mungu akuone. Huwezi kusaidia mimi. Huwezi. Bora tu niko tabu.
Mzee wangu. Yaani mzee wangu hutaki utoke hapa hivi uende nyumbani.
Kama hii stage hii. Ya basi.
Hapa ndio nyumbani kwako.
Hii stage ya basi.
Lakini last time ulikuwa hapa.
Hii una sheria gani wewe andika vitu kwa stage?
Kwa sababu hufai kuwa hapa.
Kwa stage ya basi.
Hii vitu hufai kuwa hapa hizi dunia.
Hii. Ipo stage ya basi.
Kitambulisho
Kwani hiki hapana.
ya Kanjo.
Ya current
Unajua kusoma?
ya serikali mpya.
Unajua kusoma?
Serikali mpya.
Unajua kusoma?
Hii koloni mimi sina haja.
Si ndio?
Current.
Ndio hii.
Acha hii ni koloni.
Ndio hii.
Koloni.
Ndio hii hapa.
Koloni.
Sawa, wacha nikuonyeshe ingine yangu ya kitambo.
Ina maana gani sasa?
Ingine ya kitambo ndio hii.
Ina maana gani sasa?
Wakati nilikuwa under executive office of the president.
Unasomea hawa ndio wakuogope. Mimi hakuna hiyo.
Ah, mimi sitaki uniogope, nataka nikitambulishe kwako.
Mtoto kama wewe, jana, wewe huna heshima hata kwa mzee.
Mzee wangu, sasa nimekuomba kwa heshima nikusaidie utoke hapa.
Mimi nakwenda, mimi naenda.
Ah, enda basi nyumbani.
Eh?
Nikulipia fare uende nyumbani.
Hata juzi tulifanya natoa noti. Mimi sina haja ya pesa yako wala ya nani.
Lakini naomba wazazi wa huyu mzee waje wamsaidie.
Yame. Sasa
Na yani si wazazi, watoto wa huyu mzee, watoto wake, wajukuu. Mzee ako hapa town, na kama mmemtafuta sana ndio huyu, naona wale wanamtizama. Mzee waitwa jina gani?
nani kwanza
Jina lako la kuzaliwa.
jina yangu ni ya Mungu, naitwa Wanjohi Kamau Juda.
Wanjohi Kamau Ndung'u. Last time Juda.
Juda. Weka hii kwanza.
Juda.
Kwenda kwa kitabu.
Juda.
Kwenda kwa Juda. I am Juda.
Juda ule alibetray Jesus.
Hata Jesus ni nani unanitajia hapa wewe? Jesus ni nani?
Si Judas ni alibetray Jesus.
Ni nani huyu? Kwako
Mungu, Mungu,
Mungu.
unamjua wewe, mimi simjui.
Yesu.
Nani?
Nakuomba kwa heshima mzee.
Haujui Yesu?
Haujui Yesu?
Ah, sijui.
Yesu alibetrewa na Judas.
Unajua nani?
Najua Mungu aliumba dunia na juu.
Alafu na Yesu, na Yesu, na Yesu, Jesus.
Peke yake. Hii ingine hii mifano. Kama hii ni mifano ya kuku. Nani huyu? Unamjua wewe?
Jesus was the son of God.
Una wewe kwani unatukana, wewe ni Muislamu.
Jesus was the son of God.
Islam! Quran, Muhammad.
Alhamdulillah.
Ah, angalia.
Eh?
Piga magoti hapo mbele yangu.
Magoti. Kwa nini?
Omba.
Tuombe.
Jesus yako.
Sasa mimi nataka kuambia hivi.
Wewe omba Mungu. Jesus yako.
Nataka nikuombe hivi mzee wangu.
Mimi sina haja Jesus, sina haja ya nani?
Mungu. Hata mimi namuogopa
Ule
Si huyu ni mtu
Mungu.
aliumba vitu yote na akaumba sisi.
mmoja bado.
Na sasa mzee, sasa tumemaliza hiyo. Nataka nikueleze mbona niko hapa. Nataka nikueleze mbona niko hapa.
Hata jana ulikuja nikuja hapa ukaenda. Hata sasa naenda.
Okay, pole pole pole, nimeharibu usingizi.
Naenda mimi.
Au usiende.
Wewe mwenyewe ndio uko na mdomo tu, wao wengine hawana.
Hawa wana mimi ndio naongea, wao wanafuata.
Nini? Ranki gani uko?
Hawa unataka waanze kuongea? Hebu ongea, ambieni mzee.
Ranki gani unaye?
Mbona tuko hapa? Eh?
Ranki gani ndio control hao?
Mimi ndio mdosi wao, chief officer.
Kunionyesha.
Katibu mkuu wa mazingira.
Kunionyesha chama bwana kubwa.
Hapana. Hapana, hapana.
Eh? Eh, bwana kubwa.
Hapana mzee wangu. Mzee wangu fanya hivi, fanya hivi. Leo sitaki nikuharibie usingizi.
Walio chunga.
Sawa, sikiza mzee, kwa heshima, kwa heshima mzee.
Chunga na dunia. Chunga heshima.
Sawa, kwa heshima.
Chunga dunia wewe.
Sawa. Sawa.
Mimi naenda.
Tumalize niende. Ah, usiende.
Mimi naenda. Hata juzi nimeenda.
Unaenda wapi? Sawa, sasa niwe kwa heshima.
Tulikuwa kwa kanisa lote timia. Kwambia mimi sikuja kuomba pesa.
Wacha tuende hivi, tuendelee na operation, alafu kesho nitakuja nikuone tuongee tujue.
Wote kule kwa polisi.
Niko operation ya kutoa watu town.
Kwa kanzu.
Eh.
Kanzu imefungwa.
Hapana, kuna night shift.
Tunajua imefungwa sisi, tunafunga.
Night shift.
Dunia tumefunga sisi.
Umefunga dunia?
Eh.
Umefungia wapi?
Dunia mpya saa nne sasa. Utasikia.
Eh.
Saa nne. Inakata.
Aina. Dunia inakatwa.
Eh. Ile ya zamani, ile ya zamani au mpya Mungu anabadilisha.
Alafu dunia inaisha.
Maanake binadamu ameshindwa.
Sawa sawa. Hebu nikuulize.
Binadamu ameshindwa.
Hebu nikuulize.
Ona kama wewe.
Wacha nikuulize mzee wangu.
Tangu uje hapa mimi napiga kelele tu.
Mzee wangu, wacha nikuulize. Umeenda airport?
Je?
Umeenda airport mahali ndege inapandiwa?
Hapo ndio maana yake nini? Maana yake nini?
Umeenda kuna ile inaitwa Mathari International Airport.
Eh?
Mathari International Airport.
Eh?
Mathari International Airport unajua mahali iko?
Ati najua mahali contract ya City Insurance mimi iko huko.
Yeah.
Wewe usikii?
Nasema Mathari International Airport unajua mahali iko?
Kwenda huko nafikiri mimi wazimu.
Sijasema hivyo.
Ndio wanasema na ile lugha yani ya Korani.
Huyu mzee anajielewa.
Korani.
Tutakusaidia utoke hapa. I hope watu wenu kuna mwenye amekutizama, wakuje tusaidiane tukupeleke uende nyumbani. Kwa heshima mzee.
Ati unipeleke na gari ya kando ya
Eh. Watu wenu watakukujia. Lakini wewe ni mzee wangu.
hii miaka 140 mimi sijawahi kuona kijana kama hivi.
140.
Wewe ati yes.
140 years old. Ulizaliwa mwaka gani nipige hesabu?
Ati wewe
When were you born?
Wewe kwa cheza na mimi sawa tu.
Ah, mzee, acha kuwa na hiyo kali sasa.
Kama ni kotini twende. Kama ni koti twende, twende.
Acha hiyo mchezo yako. Acha hiyo mchezo wako sasa, umezidi.
Twende tukafanye kesi twende.
Sasa kesi gani na
Twende kotini na wewe. Bana sumbua mimi na wewe.
we, ile gari yetu ikuje tusaidie huyo mzee, tumpeleke nini?
Lete. Lete twende kotini. Twende hata kama ni wapi.
Niitie gari.
Mbona unanisumbua hata ile juzi unasumbua mimi wewe.
Sikukusumbua, ufai kuwa hapa. Hizi gunia hazifai kuwa hapa.
I am what I am.
Sawa mzee, nakuomba kwa heshima.
No one can play with me. Nobody.
Nobody.
Hata jana Hinga mwenyewe alikuja sasa polisi.
Hinga?
Yes. Unataka nimuite?
Hinga yupi? Hinga ni nani?
Wewe Eh, Kijai commissioner.
Ha? Lakini yule mama pia alikuwa anasema Hinga anafaa kumpeleka ng'ambo.
Kijai commissioner.
Hmm?
I must know. I
Kuna mtu anaelewa Kisape na muongelesha.
Mimi naongea na commissioner polisi. Waje.
Ongea sahihi.
Hinga.
Hmm?
Wote.
Commissioner wa polisi Hinga.
Lakini wewe ni mjinga namna gani?
Simjui, ndio maana nauliza.
Wewe mjinga? Wewe.
Sawa mzee. Pole, pole.
Hata vita kitaka tunapigana.
Pole, pole. Ah, hatuwezi pigana na mzee wangu. Mimi naomba msamaha.
No, no, no.
Naomba msamaha niondoke.
Hautaenda mahali mimi nakwambia wewe.
Naomba msamaha niondoke.
Hawendi.
Mbona unanikasirikia mzee wangu?
Cannot go anywhere. Unanisumbua tangu juzi unasumbua mimi.
Ah, nataka nikusaidie.
Mimi nafanya kazi ya Mungu hapa duniani.
Eh.
Bwana sasa mimi nasikia.
Sawa, acha tunipigie kelele basi kwa heshima.
Longo wewe mama. Hata kama ni vita ninapigana na wewe.
Lakini hata Mungu akubali watu wapigane.
Nani unamjua wewe, unajua nini?
Mungu akubali watu wapigane.
Unajua nini unanitukana mimi?
Mimi si ya kutukana, nimekuambia mzee kwa heshima.
Toka tangu juzi unaandama mimi sababu.
Nimekuambia kwa heshima tukusaidie utoke hapa.
Sababu unaniandama, una nani na wewe?
Okay, kwa heshima, wacha.
Iko kitu gani?
Ah, sitaki mzee wangu nipige, wacha niondoke.
Eh? Mimi hapa napigana na mtu kama wewe.
Wacha niondoke.
Niko na heshima yangu.
Lakini umesema unataka kupigana na mimi, pole pole.
Lakini wewe kijana mjinga wewe. Piga hii mtu ikasia hii.
Pole pole mzee wangu.
Utaingiza watu hii yote kwa sababu kama wewe.
Tutakusaidia utoke hapa.
Unisaidie.
Eh, aliye mbinguni atakusaidia utoke.
Kwa nini?
Si mimi, Mungu atakusaidia utoke.
Kwa nini? Kitu gani tunakuja naye?
Mungu atakusaidia.